Ufunguo wa fedha ulihisi baridi na ulikuwa na uzito wa ajabu mkononi mwa Akito. Nyuma yake gari la baba yake lilitoweka kwenye kona na kumwacha peke yake mbele ya chumba namba 302. Korido ilikuwa na harufu ya nta ya sakafu na mbao kuukuu. Alikuwa ametumia miaka 18 chini ya paa la wazazi wake, lakini leo kizingiti kilichokuwa mbele yake kilialika mwanzo wa ulimwengu ambapo sheria pekee ni zile alizochagua kuziweka yeye mwenyewe. Chumba kile kilikuwa kidogo kuliko kilivyokuwa kikionekana kwenye picha na kilikuwa na ukimya mwingi. Akito aliketi kwenye sakafu ya linoleamu akiwa amezungukwa na ngome ya masanduku ya kadibodi. Hakukuwa na sauti ya redio ya mama yake jikoni wala mgurumo wa mbali wa michezo ya video ya mdogo wake. Kwa mara ya kwanza, ukimya haukuhisi kama amani, ulihisi kama swali ambalo hakujua jinsi ya kulijibu. Kufikia jioni, njaa ilianza kumng'ata. Akito aliamua kuwa tendo lake la kwanza la utu uzima lingekuwa kupika chakula cha nyumbani. Hata hivyo, jiko lilijionyesha kuwa mnyama mwenye hasira. Ndani ya dakika chache, harufu ya kitu kinachoungua ilijaza hewa na wingu la moshi mweusi lilitoka kwenye kikaango chake. Alipepea hewa kwa papara, akigundua kuwa uhuru unaweza kuhusisha vyakula vingi vya kununua kuliko alivyokuwa amepanga. Asubuhi iliyofuata, Akito alisimama katikati ya duka la vyakula, akihisi kama mgunduzi katika nchi ngeni. Alitazama katoni ya mayai huku kikokotoo cha simu yake kikiwa wazi. Hakuwahi kugundua ni chaguzi ngapi zinahitajika kwa ajili ya kiamsha kinywa kimoja tu. Kusawazisha bajeti yake dhidi ya tamaa zake ilikuwa ni densi ngumu, fumbo la pesa ambalo lilimchanganya kichwa kuliko somo lolote la hesabu za kalkulasi. Akiburuza nguo zake za kufua kwenye korido, Akito alijikwaa kwenye ubao wa sakafu uliokuwa umelegea. Soksi ziliruka kama konfeti. Mlango mmoja karibu naye ulifunguka na kijana mmoja aitwaye Juma akatoka nje. Juma alionekana kuwa mkubwa kidogo kwa miaka, akiwa na macho yaliyochoka lakini yenye fadhili ya mtu ambaye alikuwa amepambana na mitihani mingi. Bila kusema neno, Juma alipiga magoti na kumsaidia Akito kukusanya nguo zake zilizotawanyika, akimpa tabasamu dogo la kuelewa. Usiku uliingia na taa za mji zilianza kumeta nje ya dirisha. Akito aliketi kwenye kibaraza chake kidogo, akiwa amejifunika blanketi na kushika kikombe cha kakao ya moto. Hamu ya nyumbani ilimshika wakati huo, maumivu makali na ya ghafla ya kutamani mazingira aliyoyazoea. Alitazama bahari kubwa ya madirisha yanayong'aa karibu naye, akijiuliza ni watu wangapi wengine waliokuwa wameketi kama yeye, wakijaribu kuelewa jinsi ya kujitegemea. Jumapili ilikuwa siku ya kuunganisha samani. Akito alitumia saa nyingi aking'ang'ana na meza ya kuunganisha, sakafu yake ikiwa imejaa vifaa vya ufundi na miongozo ya maelekezo migumu. Kila mara alipokaza skrabu, alihisi fahari ya ajabu. Hii haikuwa